Oktoba ya tarehe 13 mwaka wa 2024 ilitosha kuwa siku ya tumaini kwa kila mmoja aliyehudhuria hafla maarufu kwa jina White Party Dinner iliyofanyika katika hoteli ya Sunrise Resort Apartments and Spa chini ya maandalizi ya wakfu wa LYNNE Shosaha inayoongozwa na Wycliffe Obong'o.
Okay, shukran sana. Kwa majina naitwa Wycliffe Obong'o. Hii ya leo imekuwa ya wanawake. So not only kwa sababu najua na deal na widows na single mother, but hii ya leo imecombine mpaka wenye wako married. Nilifanya white party kwa sababu white inamaanisha amani. So nimeunganisha wamama pamoja ili tushauriane kwa njia za biashara wenye tunaweza inuliana kama wamama na zile problem pia wenye wanapitia nyumbani tuweze kushare, alafu tutafute suluhisho.
Tofauti na siku zingine, hafla hii ilichanganya kina mama kwa jumla na tayari likawa jukwaa la burudani, michezo na hamasisho kuanzia biashara hadi afya, ambapo mwandishi wa kitabu kinachozungumzia masuala ya maradhi ya moyo Nicholas Kisara alihudhuria.
Haswa ugonjwa wa moyo ni jambo la kushtua na ni jambo la kushangaza wengi. Na kwa kusema kweli watu wengi wanaugua lakini wameshindwa kuongea, wameshindwa njia za kujimudu na wamekosa tena hata njia za kuzuia ugonjwa kama huu kuja. Na kwa hakika tunajua ikiwa ukipata ugonjwa sahi, mlezi namba moja ni mama. Utatembea mahospitali zote lakini hatimaye utapata ni mama ndiye atazidi kuwa muuguzi mkuu. Ndiposa niliona ni jambo kuu kuja kwa kongamano la wamama, kuja kuelezea jinsi ya kujikinga kuhusu maradhi kama hayo, na ikiwa wamekupata pia kukupatia changamoto ya kwamba ni maisha tu, ni ugonjwa tu kama kawaida, lakini unaweza ukaishinda na ukazidi kuishi maisha yako ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu.
Shamra shamra nyingi zilishuhudiwa huku vyakula ainati vikisheheni, mafunzo kuhusu ulezi bora ili kuepusha watoto hasa vijana wadogo dhidi ya matendo ya kiuhalifu yakitolewa na Mathias Shipeta ambaye ni afisa mkuu kutoka shirika la Haki Afrika.
Na kwa majina ni Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika. Na mimi pia ni kiongozi katika sehemu ya Mikindani. Lakini leo nimekuja hapa kusupport wakina mama ambao tunawaita single mothers. Na ni muhimu sana kuwasupport kwa sababu tukiweza kuwasupport wanaweza kusupport watoto wao ili wasiingie katika masuala ya crime ama masuala ya extrajudicial killings na masuala ya extremism. Kwa hivyo kama kijana ambao pia nimelelewa na mama mmoja, nimeonelea nije ni wasupport. Walikuwa na dina yao ambayo ilikuwa na lengo fulani, na nimekuja nimeshirikiana na wao ili tuweze kuwasaidia katika kukimu maisha.
Kufikia sasa bado visa vya dhulma za kijinsia vimekithiri. OCS wa Mikindani Madina Abdalla anaeleza kuwa ni bora kina mama kuzungumza ili kupata haki katika jamii.
Majina yangu naitwa Madina Abdalla. I'm the current OCS Mikindani Police Station within Jomvu Sub-County. And I was invited to this event today by the organizer, that is Madam Lynn.
Kuna vile ambavyo tutabadilisha jinsi ambavyo kina mama hasa wanaishi katika jamii.
Ya, kwa kusema ukweli pakubwa tutasaidia kwa sababu mambo mengi kila mara hufanyika kwa sababu ya watu kukosa kujua. Tumeona wanawake wengi wameumizwa, wamenyanyaswa kijinsia, wengine ambao wananyang'anywa mali yao kwa sababu waume wao wamekufa, wengine ambao watoto wao wamebakwa ama wao wenyewe wamebakwa, ikasababisha kwamba wakawa wamama kwa wakati ambao hawakuwa wanatarajia wala hawakupangia. Wengine wamekuwa wamama katika umri mdogo, na inabidi kio iwe wakikutana wamama wote wakianza kuelezana changamoto za maisha ambao wanapitia, na pia kupewa ile courage, ona ile courage ya kuweza kuongea na kusema kwamba yeye anapitia haya na mengine. Pia wajue kama ni wamama, hata kama wako peke yao, wanaweza kulea watoto ambao watatokea kwamba ni watoto ambao watafaa katika jamii.
Na wengine pia wamezaa hawa watoto kutokamana na ile unyanyasaji wa kijinsia, maybe defilement, rapes, and some of them wameumia kisaikolojia. But katika mikusanyiko kama hii unapata wengi wanapata ile nguvu ya kuongelelea yale yaliyowasibu, na baada ya hapo pia wakapata suluhisho moja ama nyingine.
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, kutoka kaunti ya Mombasa, hoteli ya Sunrise, mahali ambapo siku ya leo kumefanyika hafla iliyowaleta pamoja kina mama na washikadau tofauti tofauti wakiweza kutazamia kumwezesha mama na shughuli tofauti tofauti ambazo zimeweza kufanyika hapa. Kuna mengi zaidi yameweza kujadiliwa, huku ikisemekana kuwa mengi zaidi yaweze kutarajiwa. Baadhi ya waliohudhuria hapa ni waandishi wa vitabu pamoja na wa masuala tofauti tofauti. Haya ndiyo yaliyoweza kufanyika maeneo haya. Nikiripotia Talanta Mwanza Media, jina langu ni Andalla Francis Dennis.